Niwashukuru hawa Prison Child Foundation. Walikuja na wazo hili kubwa, msema kweli mpenzi wa Mungu. Yaani mimi nawashukuru sana. Lakini pia niwashukuru wote mliotukimbilia. Mmetukimbilia, na nishukuru wa Tanzania vile vile. Na nishukuru wasanii wenzangu na wadau ambao tunaamini. Na katika kuamini huko, kama alivyosema Loveness, ni kuhakikisha tunafika malengo. Kiukweli hawa mnaona wamepiga hizi t-shirt nyeupe. Mimi mara kwanza nilikuwa sielewi, naona kama mnanichanganya nyinyi. Wananipindua, wananifanya hivi, wananipindua kidogo, wananichanganya. Baadaye nilivyokaa kulielewa hili jambo, kiukweli niwapongeze sana. Tumekuwa tunahudumia maharusi, tunachanga kwenye vitu birthday, tunachanga na siku hizi birthday za siku hizi mpaka unawekwa kwenye mkeka uchange. Lakini inapofika muda wa kuichangia jamii yetu, mazingira nayo yanakuwa magumu kwenye kutoa. Shetani ashindwe kwenye hili. Maana yake nini? Ndugu zangu, sio aliyekuwa jela kila mmoja anakosa. Wengine wanapitia tu kwenye matatizo ya bahati mbaya, yupo ndani maskini ya Mungu. Maana ya kuwashukuru hawa ni taasisi ambayo imeamua kujitolea kudili katika mazingira hayo. Pedi hizi tunapeleka kwa watoto mashuleni. Mimi sikatai kupeleka kwa watoto mashuleni, lakini ukiangalia hata watoto mashuleni wana wazazi, ambao mzazi anajua jukumu lake kwa mtoto wake. Lakini jiulize, kuna dada maskini ya Mungu yuko kule ndani, na sifa ya Watanzania na Afrika kwa ujumla, mtu akija kukuona wiki, ikija wiki ya pili humuoni tena, anachoka. Ye kazi yake kuuliza anaendeleaje, si yuko hai yuko, Mungu atamjalia. Lakini kiafya lazima tujengane mazingira ya kiafya. Haimaanishi una kesi gani, haimaanishi umepata misukosuko katika mazingira gani. Inamaanisha kwamba lazima tumtengeneze binti huyu, na kati anapambana, lakini yupo katika mazingira salama. Ndio maana tukasema pedi ya mama. Leo nataka niwaambieni nyinyi, nilikuwa naongea na wataalamu wangu, maana mimi sio mtaalamu sana. Wakaniambia nchi nzima, mnisikilize hapo, nchi nzima yawezekana tuna wafungwa wa mama 1500. Narudia hapo, nchi nzima dada zetu, mama zetu, wadogo zetu wa kike waliokuwa magerezani 1500. Wewe unaenda kama mama, kama msichana, uko huru huku, unaenda kwenye Christmas, umejipanga, mnaita sijui nini, deri nini, wengine mnataka kwenda Zanzibar, wengine wapi. Jiulize, kuna dada yuko kule ndani, umefika mwisho wake, anahitaji pedi. Wewe unahitaji baga, yeye anahitaji pedi. Pedi tu. Umeshanielewa bwana? Anahitaji pedi. Nani anaweza kumstiri? Muda mwingine wanaweza wakapita katika huo muda, unajikuta mtu unakosa damu mwilini, na wengine mpaka wanafanyaje? Wanatutoka. Sasa pedi ya mama itafika kwa kila mlengwa apate. Na pedi hii huwezi kumpa mtu pedi moja tu, alafu kesho atafute tena, utakuwa ni utoto. Pedi hii tunahakikisha kama tunatoa pedi 10 10 10 10, na ndio maana tumeita watu wengi wajaribu kutuchangia. Kama unampa mtu pedi 10, unahakikisha kwamba kwa muda wa miezi 10 yote anayo pedi ya nani? Ya mama. Tusidumbukize siasa kwenye afya. Bahati mbaya ndugu zangu, mimi nawaambia ukweli, zamani kwenye hili, kwenye vitu vya msingi mno Watu wanawekaga siasa. Juzi juzi hapa Mheshimiwa Rais alitangaza kwamba narudi nyumbani kutoka Dubai kutokana na matatizo yaliyotokea kwa ndugu zetu Manyara Hanang. Rais alikuja baada ya siku 4 akaingia. Kuingia akaenda Manyara. Ule muda wa siku 4 waziri mkuu akawa ameshafika, viongozi wa kiserikali wote kuhakikisha kwamba hili jambo linafanyaje? Linakwenda. Mheshimiwa Rais alipoenda, ndio maana nikwambia siasa ni kitu kibaya sana. Mheshimiwa Rais alipoenda akatokea makundi mengine akasema tunataka tufanye ziara sawa sawa na nani? Na rais. Duniani kote hamnaga hivyo. Duniani kote. Sasa tunadumbukiza masiara kwenye maisha ya watu. Tunadumbukiza masiara kwenye maisha ya watu. Na ndio maana niwashukuru hawa Prison Charity. Hawakuangalia jela tu. Wamekwenda mbali zaidi, wakasema Steve, twende mpaka wapi? Hanang. Tuna wakina mama pale Hanang wamepata hayo matatizo, lakini tunaamini kabisa nao wanahitaji hili taulo la mama. Kwa hiyo nao tutakuwa nao Hanang kesho kutwa, mama ongea na mwanao itakuwa Hanang, na kesho kutwa wenzetu hawa tutakuwa nao Hanang. Sisi wakati tunagawa viatu vya watoto kule, sisi tunaenda kugawa misaada ya watoto kule, na wenzetu wa prison watakuwa wanagawa pedi ya mama kumstiri mtoto wa kike. Magereza hizi zote utaratibu mzuri ushapangwa na wenzetu wa kumkabidhi muhitaji mwenyewe. Tuishukuru serikali ya Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuwashukuru viongozi, mkuu wa magereza pamoja na wadau wote ambao wana nia ya kuhakikisha taulo la mama linamfikia mlengwa magerezani. Niombe, yapo makampuni, wapo wadau mbalimbali wapenda maendeleo na wapo wanaojiweza katika taifa hili. Ni muda mwafaka sasa, wakati unajiandaa kwenda Christmas, mwaka mpya, unajiandaa kuitengeneza furaha ndani ya uso wako, itengeneze furaha ndani ya kutoa taulo la mama kumstiri mama yule aliyekuwa gerezani. Ni jambo la heri sana. Lakini niwaombe vile vile na kuwapa pole Watanzania wenzetu ambao tumepata shoko. Nchi hii